Kwetu sisi kama serikali tunathamini sana mchango wa diaspora katika maendeleo ya Tanzania, maendeleo ya familia zenu, kwa sababu hata mkisomesha watoto, mnasomesha watoto wa Kitanzania, mkijenga nyumba, mkawekeza, ni maendeleo ya taifa, au kupitia uwekezaji na biashara au contacts ambazo mnafanya kwa manufaa yenu kama familia, lakini yenu pia kama sehemu ya taifa letu. Tunathamini sana utaalamu wenu, biashara mnazofanya, connections kama nilivyosema, transfers. Sisi tunadhani ili diaspora iwe effective, na hili sio kwa Sweden peke yake, ni kwa nchi zote ambazo Watanzania wanaishi na kufanya kazi. Ni muhimu sana diaspora muwe wamoja. Very important. Sababu kama msipokuwa wamoja, muwe wamoja, mkutane, mjadili, mjadili transparently, msaidiane, mshauriane.
Mwezi wa 12 tumekuja nyumbani katika kuwekeza katika miradi mitatu. Tumeanza kuwekeza kwenye ufugaji wa samaki na tumeanza kuwekeza kwenye kilimo cha katani. Nadhani kama uliona kwenye mitandao tulifanya ziara hii kuanzia Zanzibar, Iringa na Tanga. Na kwa bahati nzuri ninavyoongea tayari kuna miradi imeshaanza ambayo hata Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje katika hotuba yake ameitaja, ambayo katika hotuba yake amezungumzia kwamba ina thamani ya milioni 400, lakini hii ndio, lakini imeshaongezeka mpaka hivi ninavyoongea na wewe, na hiyo inajumuisha tu wanachama 180 ambao ni diaspora.
Milioni shilingi.
Kwa hiyo kwa tafsiri hii, Makamu wa Rais, ni kwamba tayari kuna baadhi ya diaspora ambao wameanza kushirikiana na mabalozi wao kutekeleza ile dhana ya serikali yetu kutekeleza diplomasia ya uchumi. Kwa sababu tumesema sisi tujikite tu kwenye masuala ya uwekezaji na tu mambo mengine yatakuja baadaye.